Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Sylvester Mpanduji, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Kuhudumia Viwanda Vidogo. Mimi ni kama nilivyokwisha kusema mkurugenzi mkuu, lakini kwa mwaka huu SIDO tumeshiriki katika maonyesho ya 45 ya kimataifa ya biashara, na kwa kweli kwa tathmini yetu inaonyesha kwamba kwa mwaka huu tumeweza kupata washiriki wengi ambao wamekuja kushiriki katika banda letu. Mwaka jana tulikuwa na washiriki wapatao 88, lakini mwaka huu tuna washiriki wapatao 115. Vile vile katika upande wa teknolojia, kwa mwaka huu kuna teknolojia mpya ambazo tumeweza kuzileta. Kuna teknolojia ya kutengeneza mifuko mbadala ambayo ni teknolojia rahisi na ina gharama rahisi. Kwa hiyo kwa wale wote watakaokuwa na uhitaji wa kuanzisha viwanda vya kutengeneza mifuko hii mbadala, nadhani wafike SIDO, wanaweza kupata hii teknolojia. Lakini vile vile tumekuwa na teknolojia ya kutengeneza chips, kukata chips za mihogo, lakini vile vile za ndizi, na tumekuwa na mashine zingine ambazo za kutotoa vifaranga. Hizi mashine ni unique kwa sababu zina uwezo mkubwa wa kuweza kutunza joto hata umeme katika kwa masaa 6 mpaka 8, kwa sababu zina uwezo wa kutunza hilo joto. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kuwa na mashine ambazo zinatengeneza chips, kwa maana kwamba zinamenya viazi na baadaye unaweza ukazitumia hizo kukatakata chips. Kwa hiyo tunafikiria hili tatizo kubwa ambalo wanalipata hawa wakanga chips, sasa tunaona kuna nafasi kubwa ya kuweza kuanzisha viwanda kwa upande huu. Lakini vile vile katika tathmini yetu inaonyesha kwamba kwa mwaka huu tumeweza kupata viongozi wengi ambao wamekuja kututembelea. Mfano, tumekuwa na makatibu wakuu kutoka kwanza wizara yetu ya viwanda na biashara, lakini katibu mkuu wizara ya uvuvi na makatibu wakuu wengine kutoka serikali ya Zanzibar. Lakini la muhimu zaidi tunaweza kusema kwamba makamu wa rais Dr. Philip Mpango alikuja kutembelea banda letu, tukamzungusha na alifurahi na akatupongeza kwa kazi nzuri ambazo sisi SIDO tunaifanya. Kwa hiyo tunaona kabisa kwa mwaka huu kumekuwa na mafanikio makubwa katika upande huu. Lakini vile vile ukiangalia bidhaa ambazo hawa wajasiriamali wamezileta katika banda letu kwa mwaka huu zimekuja na muonekano mzuri zaidi, kwa maana kwamba wamezingatia mafunzo ambayo tumeyatoa hasa katika utengenezaji wa hivyo vifungashio, lakini upande wa kuvilebo na kuhakikisha kwamba zile lebo zinakuwa na mvuto. Kwa hiyo tunafikiria tunaongeza jitihada zaidi ili kuhakikisha kwamba basi hizi bidhaa sasa zinatoka huku kwenye viwanda vyao vidogo na vinaenda kuwekwa katika ma supermarket. Nadhani kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetoa mchango mkubwa kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanaingia kwenye uchumi wa viwanda, lakini bidhaa zao zinafahamika, bidhaa zao Watanzania wananunua, na kwa kufanya hivyo basi tutafikiria kwamba watapata pesa na kwa hizo pesa zitasaidia kuinua viwanda vyao. Kwa wajasiriamali ambao wanazalisha bidhaa na wako wamejificha majumbani, wito wangu mkubwa ni kwamba watoke wafike ofisi za SIDO, lakini vile vile nitawaomba watumishi wangu wa SIDO wahakikishe kwamba tunaenda kuwatafuta huko mitaani ili tuwatoe na tuhakikishe kwamba tunawasaidia na waweze kutengeneza bidhaa ambazo zitakuwa zitakubalika, zitapitishwa na TBS na ziwe katika viwango ambavyo vinakubalika.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.